Safi, mambo vipi jamani?
Inakuwaje?
Eh bana, kama kama.
Habari za siku?
Eh bana, nzuri, mambo vipi?
Shwari.
Ah, nilikuwa niko natengeneza tengeneza haka bana, nataka kampini kajembe hapa.
Ndio kama vile umeniandalia kakiti kwa nice.
Oh, hii sahihi ndio vipi?
Shwari, mishe vipi lakini?
Bana, taratibu sana.
Za uzima.
Ana mshukuru Mungu basi.
Ndio.
Dar es Salaam wanasemaje?
I say wako vizuri.
Tupo sasa jamani.
Ndio, na siku kama nne lakini nakutafuta upatikani rafiki yangu.
Mimi nipo mwanangu hapa home. Si unajua kiangazi?
Kwa kweli.
Eh.
Anaona pamekauka kabisa kijijini kwetu.
Yaani wewe acha kabisa yani.
Ndio, sasa nakumbuka kuna kipindi ambacho ulinisaidia kitu.
Mm. Ndio.
Yaani ulinipa ushauri ambao ni mzuri, nikaufuata, nikafanikiwa, mambo yakaenda vizuri.
Sawa sawa.
Sasa nataka nikuulize kitu. Sijui utalichukuliaje?
Ah ah, mdogo wangu, karibu tu mdogo wangu. Eh,
Ulishawahi kutembea na mke wa mtu?
ah, ya, mke wa mtu. Eh, hivyo ni vitu vya kawaida sana kwa dunia sasa. Eh, vya kawaida sana.
Hivi inawezekana vipi mke wa mtu kumpenda mwanaume mwingine?
Kwa dunia ya sasa. Kwa dunia ya sasa hicho kitu ni kitu cha kawaida sana kwa sababu wanawake tulionao wanaendekeza maslahi mbele sana kuliko mapenzi ya kweli. Na wanawake hasa hiki kizazi cha new generation wanajiitaga Gen Z. Anisikia mdogo wangu?
Ndio.
Kizazi pekee ambacho ni kizazi cha nyoka, ni kizazi cha laana. Yaani mwanamke unaweza kumtongoza asubuhi, mchana kalala na wewe. Ukamtongoza mchana, jioni au hata baada ya saa au nusu saa akakukubalia na ukalala naye bila shida yoyote. Wanamsema wanaosema kwamba kikubwa sasamba. Kwa hiyo sio kila mwanamke utakayeona anaonesha hisia za macho za kukupenda kwamba anakupenda. Wengine wanakupenda kwa sababu wanataka kile kitu ulicho nacho.
Se, nimekuelewa.
Mm.
Hivi unajua kwa nini nakuuliza?
Mm.
Kwa sababu kuna mke wa mtu ananiandikia SMS eti na kuomba usinichiti.
Ehe, unaona sasa, kwa sababu yeye anajua ameenda kuchiti, amemsaliti mume wake kabisa, ameenda kuchiti, alafu anakuandikia message kwamba usimchiti, aliyakuwa anajua.
Na message imeingia sasa hivi hapa.
Eh, si unaona sasa, hii haina tofauti na hii. Unaona kwamba angalia vizazi vya sasa hivi, mwanamke anakubali, yuko tayari kuachana na mume wake kisa tu mwanaume anamchiti, lakini anatoka kule kwenye ndoa yake anaenda kule kwenda kutembea na mume wa mtu, na bado anamwambia yule mwanaume naye tena simchiti, kama hiyo ambayo unaiona. Kwa hiyo hiki kizazi kina laana sana, kina laana, kishachanganyikiwa jamaa yangu.
Sasa nifanyeje hapa?
Yani usina mke wako mzuri, acha kabisa, kwa sababu kuna vitu vingine unaweza ukajikuta unajiingiza hata kwenye mikosi tu ambayo haina maana wala kitu wala nini.
Ndio.
Acha kabisa, mpende mke wako, ishi vizuri na mke wako, achana na hao wa malaya wa kisasa ambao washapoteza mpaka akili zao za asili.